Maafisa wakuu wa usalama wa Kenya wanakutana na wajumbe kutoka Somalia mjini Mandera kujadili mikakati ya kuimarisha usalama baina ya mataifa haya mawili hasa mpakani. Ikumbukwe kuwa mji wa Mandera umevamiwa mara kadhaa na magaidi wa al-Shabaab ambao huvuka mpaka kutoka Somalia na kuingia humu nchini. Mwanahabari wetu Faisal Abdulrahman amefuatilia taarifa hiyo, na nafikiri ni mkutano ambao ulihudhuriwa na mawaziri wawili, mmoja kutoka Kenya wa masuala ya kigeni, ya masuala ya nchi za kigeni na masuala ya ndani pia vile vile, Monica Juma na mwenzake kutoka Somalia. Yapi hasa wamezingatia katika mkutano huu na kuweza kujadili?
Naam, shukrani sana Nimrod. Ulivyosema ni mkutano ambao umejumuisha mataifa mawili ya nchi ya Somalia na ya Kenya, na baada ya mazungumzo ya muda mrefu mawaziri hawa wawili waliweza kutia sahihi maktaba ya maelewano, ikizingatiwa kuwa kulikuwa na shambulizi la kigaidi lililokuwa linafanyika humu nchini, na vile vile mawaziri hawa wawili waliweza kusema kwa kauli moja kuwa wako tayari kupambana na mgaidi yoyote ambaye ataweza kuleta utovu wa usalama baina ya hizi nchi mbili. Jinsi ya kuboresha biashara baina ya taifa hizi mbili. Na viongozi waliohudhuria mkutano huu wa siku ya leo wakiongozwa na gavana wa kaunti ya Mandera Ali Roba waliweza pia kuwasilisha ujumbe kwa mawaziri hawa wawili wakisema kuwa mpaka wa Kenya na Somalia pia ufunguliwe, maana rais aliweza kutoa kauli yake wakati ya kampeni kuwa ataweza kufungua mpaka wa Kenya na Somalia, lakini hadi sasa haijaweza kufunguliwa, na waliweza sema kuwa iwapo mpaka huu utafunguliwa, biashara baina ya taifa hizi mbili itaweza kuboreka vilivyo. Vile vile waliweza kusema kuwa mwaka uliopita peke yake, swali ambalo limeweza mawaziri wote waliweza kuitia maanani ni kuwa sekta ya afya waliweza kupeana takwimu ya watu kutoka nchi za Somalia ambao waliweza kupata matibabu kaunti ya Mandera, ikiwa idadi yake ni watu 475,000, na waliweza sema kuwa wanaomba jumuiya IGAD na shirika ambalo si la kiserikali waweze kuja ili kusaidia nchi kaunti hii ya Mandera, hasa sekta ya afya. Niko tu na Daktari Mahmud Aden ambaye ni waziri wa afya kaunti ya Mandera, ataweza kutueleza tu changamoto ambazo wanazipitia wakati wa kuwapea tiba watu kutoka nchi jirani ya Somalia. Karibu waziri.
Shukran sana. Nchi ya kaunti ya Mandera inapakana na Somalia na takwimu takriban karibu kilomita 500 ndani ya Somalia watu wanaendelea kupata huduma za kiafya Mandera. Ukiangalia mipaka kutoka Mandera hadi sehemu za Kutulo tunapakana na Somalia kwa sub county nne: Mandera East, Lafey, Mandera South na Kutulo. Katika hizi sub county nne tuko na hospitali ama vifaa mahali ambapo kwamba watu wanatibiwa 20 katika kaunti ya Mandera, ambayo watu kutoka upande wa Somalia wanakuja kupata huduma. Vile vile mara kwa mara ikiwa kama kutakuwa na shida za kuzuka vita upande hiyo, watu wanakuja kutafuta matibabu upande wa Mandera. Kwa hivyo Mandera inatibu watu kutoka Somalia katika hizo hospitali zote, na mara kwa mara tunakuta kuwa ikiwa kama kutakuwa na emergencies kama vile mkurupuko wa ugonjwa, tena inapita mipaka na inakuja kwa Kenya. Kwa hivyo katika hizi zote tunajaribu kiasi inawezekana, tunatibu watu wengi wa Somalia na tunahitaji msaada wa organizations kama IGAD na serikali kujaribu kucushion Mandera kutoka kwa hizi implications ambazo kwamba tunatibu watu kutoka upande hiyo.
Naam, Nimrod, ulivyosikia mkutano huu sasa yote tisa ni kuletanisha pamoja nchi hizi ya Kenya na Somalia ili kuleta Ili kuleta hizi nchi hizi mbili zote ziwe zimefanya biashara vizuri na ikuwe na diplomasia vizuri kati ya nchi hizi mbili.